Kocha Fred Felix Kataraia Isaya Minziro Majeshi akitoa maelekezo kwa wachezaji wa timu ya MBAO FC ya Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba baada ya uongozi wa klabu hiyo kumpa mikoba ya kuinoa klabu hiyo maarufu kama Wabishi wa Rock City. Minziro, mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambaye awali alikuwa akiifundisha timu ya Alliance FC ya Mwanza, amesema wachezaji wanahitaji kupata msukumo mpya waweze kupambana uwanjani.
Kama unafahamu kwamba vijana wa muda mwingi walikuwa kwenye mapumziko ndio kutokana na ugonjwa wa corona. Sasa wameanza mchezo wa kwanza ambao mimi sikuwepo. Tunaingia kwenye mchezo wa pili ambao utakuwa siku ya Jumanne. Tujaribu kutengeneza timu, kuangalia kuanzia idara zote, kutengeneza timu ambayo tuonyeshe kwamba tutakuwa tuko nyumbani, tunapambana kutafuta pointi tatu, hakuna kingine.
Amesema anachokiangalia kwa sasa ni kuona namna nzuri ya uchezaji na kwamba ataziboresha idara zote ziweze kufanya vizuri dimbani na kuwaomba wadau wa soka jijini Mwanza kuziunga mkono timu zote za mkoa huo.
Kikubwa ni kuja kwa wingi kuisupport timu. Kama nilivyosema hapo awali, kuna timu za Mbao na Alliance, ni timu za Mwanza, wazipe support ya kutosha kuhakikisha kwamba timu hazishuki daraja.
Pembeni ya uwanja wa CCM Kirumba, timu ya Mwanza Veteran inafanya mazoezi kama ilivyo ada kwa wakongwe hao. Baadhi ya wachezaji wanaona upo muhimu kwa MBAO FC kuhakikisha haidondoshi pointi inapocheza katika uwanja wao wa nyumbani.
Sana zingatia sana mazoezi. Hakuna jinsi, kwa sababu kama zoezi la usajili lilishaisha na ligi ndio inaelekea mwishoni, kwa inabidi wazingatie sana mazoezi na kuhakikisha mechi zote za nyumbani hapa tunashinda.
Kwa huyu kocha, kwa sababu ni mzoefu, ni wa muda mrefu na anajua ligi ya Tanzania. Nilikuwa naomba viongozi wa timu ya Mbao na wadau wa mpira wa timu wa hapa Mwanza, nilikuwa naomba wampe sapoti kubwa.
Vijana wengi wanalalamika posho ndogo, mahitaji wapate yanaoweza kuwahusu. Sasa ukikuta nani mchezaji anacheza mpira afu posho ndogo, mara anazungushwa, hapewi kwa wakati. Mpira lazima uwe mbaya tu hata kama kocha ni mzuri.
MBAO FC inashika nafasi ya pili kutoka mkiani ikiwa na pointi 23, hali inayoifanya klabu hiyo kutakiwa kufanya kazi ya ziada kuepuka mstari mwekundu wa kushuka daraja. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.